Habari, karibuni tena katika podcast yetu hii ya leo ya CWBI, Create Wealth, Build Influence, ikiwa ni episode ya 3, season ya pili. Kama ilivyokuwa ada iliyopita, tulikuwa tunaongelea education kwa namna gani itavyoweza ku impact wealth generation. Yeah, I hope podcast iliyopita iliwafungua akili yenu na iliwafungua mtazamo wenu chanya kuhusu elimu. Asanteni kwa kuzidi kunifuatilia. So leo kama ilivyokuwa ada, tutakuwa tunaongelea kipengele cha pili, na kama hujasikiliza podcast hii unaweza ukaanza, kama ni mgeni unaweza kuangalia season 1 ambayo ilikuwa nimeelezea kuhusu create. Ziko episode 5, na hii season ya pili ni kuhusu wealth, ambao hii ni episode ya 3. Unaweza kusikiliza episode ya pili na ya kwanza ili uweze kupata mrejesho mzuri. So ya pili leo ni rasilimali, au kwa kimombo resources. Katika kutengeneza wealth tunaangalia, je, mtu umezungukwa na rasilimali gani? Natambua kwamba tunavyoletwa duniani hatuchagui tunashukia wapi. Na napenda kutoa hii kwamba Mungu ni mkubwa sana, kwamba hauchagui utashukia wapi. Wengine unakuta wamezaliwa kwenye familia duni, lakini waliamini rasilimali kwao ni kujifunza kulima shamba lao. Wengine walizaliwa kwenye familia kidogo inajiweza nzuri. Wengine walizaliwa kwenye familia ya working class people, wanafanya kazi lakini matunda yao sio mazuri. Unafanya kazi lakini unachokipata sio ambacho kinaweza kukufanya uweke malengo ya juu zaidi, au si? Kwa kila mtu amejikuta yuko kwenye familia au kwenye sehemu ambayo hakupangiwa, amejikuta pale, amemkuta huyo ndo mama, baba. Kuna bahati mbaya wengine wamezaliwa labda mama alifariki hakuweza kuwajua, wala baba amefariki, au wengine babao, tusiongee mengi, lakini mwisho wa siku nataka kutambua kwamba ni kwa namna gani zile kwa namna gani unaweza kuangalia rasilimali zilizokuzunguka unaweza ukafanya jambo. Natambua kuna watu wamezaliwa wazazi wao au wana maduka, wazazi wao wana mashamba, wazazi wao ni watu wenye wazifa mkubwa, either kiuongozi au kielimu au utashi wao katika jamii. Unawezaje kutumia rasilimali zilizokuzunguka wewe ukafanya jambo? Na hili somo hata mimi linanihusu, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa privileged. Neno privileged ni kwamba wameneemeka kupata opportunity kuwa na familia ambayo ina mtazamo, ina chochote kitu. Siwezi kusema kwamba mimi nimezaliwa maisha duni, hapana. Nimeishi maisha ambayo wazazi wangu wameweza kunisomesha, kuishi, kupata basic needs, mpaka napokuwa sasa hivi. Yeah. Na kuna wengine wako hivyo hivyo, kuna wengine ndio walisomeshwa kwa shida, lakini ukiangalia in detail kwao walikuwa na uwezo wa kutumia rasilimali. Kwa mfano, enzi za zamani nilivyokuwa na, unajua ukikaa na wazazi mnahadisiwa. Hakuna mtu ajaye kuhadisia shida za baba au mama. Yes, tumetembea kilomita 4 sijui kutoka shule, kilomita 5 kutoka shule kupata elimu sijui nini. Lakini my parents, especially upande wa baba, wameweza kunielezea How the parent used resources zinazomzunguka. My late grandpa alitumia uwezo wake, utashi wake wa kuwa ni mtu wa watu na kupenda kazi, na alijua silaha yake ni nguvu. Amefanya kila kazi ambayo unaweza wewe ukahitaji kwa wakati huo, na kwa wakati huo alikuwa ni mtu ambaye ana uwerevu, alikuwa ni mtu mwenye familia, alitaka watoto wake waweze kupata kuokolewa, na njia moja ni elimu. My grandpa alikuwa anajua Kiingereza, na hii ni kweli, alikuwa ananiongelesha Kiingereza na hajawahi hata kwenda shule. Ni mtu ambaye akikaa na watu, he was good at learning. Amefanya vibarua vya kulima, amefanya migodini, amefanya biashara, yani kila ufugaji, everything amepambana, amefanya, ameweza kwa uwezo wake ili kuweza kusustain basic needs za familia. Na kwa wengine inawezekana ilikuwa hivyo hivyo. Kwa mfano, zamani mtoto anakwambia tunasoma kwa shida, lakini hapana, wazazi walitakiwa kukulisha, kukuvalisha. Na najua kwamba kuna baba au mama wengine wamelelewa na kina mama ambao wanauza gongo. Ile gongo ni rasilimali, kwa sababu anajua kwamba inahitajika sana na watu. Kwa hiyo nikijua jinsi ya kuitengeneza, naweza kupata chochote kwa ajili ya familia yangu. Ni kitu ambacho kinamzunguka. Aliweza kuweza ku exploit au kuweza kuijua ile fursa kwamba hapa kuna pombe za kienyeji, wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa wachimbaji madini, wengine walikuwa wanafanya kazi viwandani. Kwa rasilimali ni unaangalia ni kitu gani ambacho wewe ulichonacho kimekuzunguka, unaweza kufanyia kazi. Kama kwenu kuna biashara kubwa, mind, jifunze. Yaani jifunze, jifunze. Mi sioni ina haja kuna biashara imekaa na mzazi wako miaka 10, 20 au 30, imekulea mpaka umekua, alafu unaulizwa you don't want this, you want to do something else. Inakuwa mi inanipa wakati mgumu kwa sababu I believe wealth inatakiwa iwe generation na generation na generation. Kama una nia, unaweza ukajifunza ile rasilimali, biashara, jinsi ya kuikuza kwa ile elimu yako, una integrate. Kama ni daktari, kama daktari haihusiani na biashara, unaweza kufungua brand name, ikaweza correlate na biashara. Kama ni kitu kingine, jaribu kuicorrelate na biashara ya familia yako, kwa sababu the name, the legacy, inakuwa rahisi wewe kufanya kazi kuliko kuanza wewe kama jina. Na nadhani watu wengi inawia ugumu. Kwa wenzetu kama Waarabu, Wahindi wameweza kufanya hivyo. Unakuta biashara ina miaka 30, ina miaka 40. What they do through the name of the business, wanafungua another ventures. Kwa wateja akija wanajua kwamba hawa wako experienced, hata kama kampuni ina mwaka mmoja, lakini by the name of the mother company inajibebesha vizuri. Kwa ni muhimu kujua rasilimali, kama kwenu ni wafanyabiashara au kama kwenu ni wanasheria au kama kwenu kuna watu mashuhuri au kuna ardhi. Jaribu kuifacilitate, uongeze thamani. Hata kama ni biashara ndogo ya chapati au biashara ya vitumbua, mama anapika pale, wewe una degree yako, una nini, unatafuta ndio kazi ndio kupata kipato, lakini jaribu kutumia ule uzoefu wa mzazi wako, iwe generational, iwe kitu cha generational. Yaani kitu kama hii kitu wa China wameweza, unakuta tofu mtu anapika bibi bibi na mabibi, watu wengine mainjinia manini, lakini wanathamini ile generational business. Ni moja ya rasilimali kubwa, kwa sababu kwa ile biashara rasilimali ile unaweza kufungua kitu kikubwa. Na example kubwa naweza kuwapa ni kwamba kuna hii nyimbo ni maarufu sana, Kitambaa Cheupe.
Kila harusi, almost every harusi lazima ipigwe. Sidhani kama mtu haijui nyimbo ya. So hii nyimbo it's kama ni ingekuwa ina end kwa kulisten angekuwa millionaire. Lakini one of our child aliona hii ni rasilimali. Hii nyimbo ni rasilimali. Kwa nini nisitengeneze great use ambayo ni Jessica Kipumi? Akatengeneza restaurant nini bar inaitwa Kitambaa Cheupe. Yani ukiuliza Kitambaa Cheupe, kitambaa cheupe. Hiyo ni ya nani? Ni ya mtoto yule baba anaimba Kitambaa Cheupe. Unajua basi okay. Ishamjengea brand, ishamjengea ile legacy. Haina haja kufikirika. Sometimes watu wengine ukiambiwa uende sehemu nyingine, sijui huko hapo unafikiria, lakini Kitambaa Cheupe akacorrelate na nyimbo bora ya babake. That one song imemtengenezea brand name ambayo haiwezi kufikika. Na wana matawi mawili sijui matatu, ana Sinza na Tabata, na anadhani atafungua mengine. Hiyo ndo njia moja ya kutumia resources zinazokuzunguka. Yeye aliamua kutumia jina la babake kufungua bar. Hakutumia jina la babake kuwa mwanamuziki. Lakini watu wengine they have very very established family zina biashara. Hata kama mtu hauna passion na hiyo biashara, but use the legacy, tumia ile biashara kufungua hata kwa backbone hiyo. Unafanya kitu kingine kwa ile backbone ya biashara ya mzazi wako, biashara ambayo ilikuwepo, itakusaidia kujenga uaminifu kuliko wewe kusema I want to start my own legacy. Hiyo ndio ina disintegrate a lot of business in Africa. Hakuna continuation ya legacy. Kwa somo la leo kuhusu hii wealth generation kwenye rasilimali, inabidi wewe kama kaka au dada au baba au mtoto unaangalia sasa kitu gani kilichokuzunguka, yaani kitu gani nitachokitumia mimi nisipate shida, na unakuwa very open. Kama wewe ni mtoto unaweza kumwambia bwana, mimi nataka kuwa hivi, lakini nataka nitumie jina lako kwenye hivi, awe learner, nitajifunza kitu, nitakuwa mashuhuri ya. Na hii rasilimali ilikuwepo mababu tangia mababu. Hata kama mtu anasema kilomita 4, lakini think of it down below. Yule mzazi wake hakuwa na elimu, hakuwa na chochote, lakini alifikiria kwamba ni kitu gani hapa kwanza kimenizunguka, ni kitanipatia kipato, ni jinsi gani? Na nguvu. Haya, kuwa na nguvu, je, utafanyaje? Nalima. Lima nini? Ardhi. Ardhi ni rasilimali yangu, nitaipambania ardhi yangu, watoto wangu wapate kipato, waende shule, kama kahawa nitalima, kama nini. Una mifugo ng'ombe. Ng'ombe kwa Masai, mifugo ng'ombe, ng'ombe ndo rasilimali wangu. Nitawatunza ng'ombe. Kwa hawa ng'ombe naweza kapata kitu nikafungua biashara hata kiwanda kingine. Okay. Nini shamba? Oh, kulima. Kwa ni vitu kama hivyo, unaangalia ni vitu gani vilivyokuzunguka. What resources can you grasp at your hand at the moment? Na hizo zipo, ni kukaa chini tu kujua jinsi za kuzitumia. I was listening to this one TV presenter kwenye hizi, napenda kuangalia hizi kwa sababu mimi ni mwana kuwa influencer kuongelea kuhusu swala ya elimu ya biashara kwa vijana. Dr. Harris Kapiga alikuwa anasemea kwamba mtu unawezaje kuwa mzoefu kutengeneza fursa kama hata biashara ya nyumbani kwenu, mamako muuza chapati unashindwa hata kuifanya iende mbele, kuimodernize. Wewe una elimu na nini, ndio una kazi, lakini ile biashara ya chapati ambayo imekulea wewe unaishinda kuikuza kutoka one stage kwenda kwenye another, iwe generation, kwa sababu biashara ya chapati hiyo ni jina tayari, ni brand name. Kwa hiyo unatakiwa tu uikuze. Ya, ndio hiyo ikanipa kwamba kweli kuna vitu vingine sio lazima mtaji hela. Ile legacy ya mtu, unaweza kutumia legacy, unaweza kutumia rasilimali, unaweza kutumia kitu kilichokuzunguka. Na mimi hiyo ni bado najifunza jinsi ya kutumia vitu vinavyozunguka ili kuweza kumake impact katika jamii.
Podcast hii ni ya dakika 15. I hope itakuwa imekufungua akili ya jinsi ya kujua ni kwa namna gani rasilimali zinaweza kutengeneza wealth, eh? Kama ilivyokuwa ada, to follow podcast hii, share kwa wengine waweze kupata hii information nzuri sana ili uweze kuimpact maisha yako. Tufuatilie kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, YouTube channel yetu inaitwa Kassin Trends. Like and subscribe, washa notification kwa kila video mpya itakuja. Na pia na wale wanataka booking for personal finance advice, for corporate gatherings, kama unataka nitoe elimu kuhusu finance, vitu viwili mbili tatu, nipo kwetu. Unaweza ukani book hata ndani au nje ya nchi, I'm available, nipo. Unaweza kupata on two ways, either my email kassintrends@gmail.com au my WhatsApp number +255 752 855 067, Vodacom number hiyo. Unaweza kunipata. So asanteni kwa kunisikiliza tena, can't wait for another episode. Ciao.